I'm coming out.
Toka.
I'm coming out.
Natoka.
They left me to die in Lodebar.
Waliniacha nife kule Lodiba,
But God sent destiny.
lakini Mungu katuma hatima na akanitoa nje.
And he moved me out. Now in the palace.
Sasa katika ikulu.
Now listen to this.
Sasa sikia hii,
I want to finish.
nataka kumaliza, lakini sikiza hii.
But listen to this. Mephibosheth
Mephibosheth yuko ikulu.
is in the palace. Sit down, sir. Sit down a little bit.
Keti chini, keti hapa kidogo.
So when you are in the palace,
Wakati uko ikulu,
when he came in the palace,
wakati aliingia ikulu,
the king looked at Mephibosheth
mfalme alimwangalia Mephibosheth akamwambia,
and he said to him, "Are you Mephibosheth?"
wewe ni Mephibosheth?
The man said, "I'm the one."
Mtu akasema ndio mimi.
And the king said, "From today."
Mfalme akasema, kuanzia leo.
Do you remember what I told you today means what?
Unajua, unakumbuka kile nilikwambia leo inamaanisha nini?
A new chapter, a new beginning.
Mwanzo mpya. Mwanzo mpya, fursa mpya.
He looked at him, the king, and he said, "From today, Ziba, who is a worker, and his whole household,
Mfalme kamwangalia akasema, kuanzia leo Ziba ambaye ni mtendakazi na wote wa nyumba yake
they will be working for you.
watakuwa wanakufanyia kazi.
All the remaining of your father,
Mabaki yote ya baba yako, mashamba,
the lands, the companies, all the properties of your father, Ziba will work for you and bring them to you.
vitu vyote, mambo ya vitu vyote ya baba yako, Ziba atakufanyia kazi na akuletee.
But as for you, you shall sit on this table with the king's children.
Lakini wewe utaketi kwa meza hii na watoto wa mfalme.
You shall dine here, not for 1 week, not for 1 month, but for all the days of your life,
Utakula hapa, si kwa wiki moja, si kwa mwezi mmoja, lakini siku za maisha yako yote utakula kwa meza ya mfalme.
you shall dine on the king's table." What does that mean?
Hiyo ina maana gani?
When destiny knocks at your door
Wakati hatima inagonga kwa mlango wako na ufungue mlango na hatima ingie,
and you open the door and destiny comes in, it will position you to the lost position.
itakuweka kwa ile nafasi ulipoteza, itakuregesha
It will bring you back where your stars in business live,
pale mahali nyota yako ya biashara inakaa,
where your stars of marriage is,
pale nyota yako ya ndoa inakaa,
where the stars of progress is.
pale mahali nyota yako ya kufaulu inakaa, hatima itakuweka hapo,
Destiny will put you there. And everything you have lost,
na chochote kile ulipoteza itaregeshwa tena kwako,
it will be recovered back to you. It shall come back to you.
itaregeshwa kwako.
Your amen is very low.
Amina yako iko chini mno.
I need you to shout amen like thunder.
Nataka upase sauti amina kama radi.
Because this boy, people despise him.
Manake kijana huyu watu wanamdharau.
You know, he's in the king's table.
Unajua yuko kwa meza ya mfalme.
There is a table here.
Kuna meza hapa,
And there is a covering of the table.
na sasa kuna kile kitambaa cha kufunika meza.
So when you enter into the palace
Sasa unapoingia ikulu
and you see people sitting in the palace,
na unaona watu wamekaa ikulu, unaheshimu,
you honor it. You bow
unainama kwa wale watu ambao wameketi huko.
for the people that are sitting there. And among the people that you are giving honor,
Na katikati ya wale watu unaheshimu, Mephibosheth pia ni mmoja wao.
Mephibosheth is among them. You are honoring the man,
Heshima yako ya huo mtu si ukijua ya kwamba ni kiwete yeye.
not knowing that he's a crippled boy. No matter your condition, when God decides to honor you,
Haijalishi hali yako, Mungu anapoamua kukuheshimu,
every demon will salute you.
kila pepo atakusalimia.
When God gives you honor, every demon will become a gate man at your gate.
Mungu akikupatia heshima, kila pepo atalinda lango lako.
You don't hear me?
Unanisikia?
You don't get it?
Uelewi?
Every person that plot you are negative
Kila mtu ambaye alipanga kinyume atakufurahia wakati Mungu anakuheshimu.
will celebrate you when God honors you. Let me tell you, they bow down,
Wacha nikwambie, walinama
respected the table of the king.
wakiwa wanaheshimu meza ya mfalme.
Mephibosheth is among them.
Mephibosheth ni mmoja wao.
You shall be among them.
Utakuwa katikati yao.
I say you shall be among them. You shall be among them.
You shall be among them.
Utakuwa katikati yao.
Eh? People left you to die in Lodibar.
Watu walikuacha ufe kule Lodiba,
But God prepared somebody who is a destiny helper
lakini Mungu akaandaa mtu ambaye atasaidia hatima yako, anakukujia.
is coming on your way. Watampatia vitina vitina, lakini yeye ataziba masikio na kusema mimi sijali, awe ni mzuri awe ni mbaya, mimi kuna mission ambayo nimetuma kufanya, na mimi sitaangalia kushoto wala nyuma wala mbele.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mimi nitatekeleza yale ambayo nimetuma kuyatekeleza katika maisha ya hawa. Mtu mmoja aseme ndio, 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 ndio. Eh? Hatima ya mtu mmoja ikamkujia in John chapter 9.
Yohana 9.
Akasimama, akatembea, akaondoka, akaenda, akarudi, anaona. Watu wakamwambia ule mtu aliyefanya haya ni mwovu, hatii Mungu, kwanza ni mjinga, hawezi kuwa na mwelekeo wa Mungu, hana hofu ya Mungu. Umepona macho ndio, mtukuze Mungu, lakini huyo mtu ni mwovu. Ule jamaa ameshaingia katika hatima yake, anawaangalia, anawashangaa, anasema na nyinyi pia mnataka kuwa wanafunzi wake?
Amina.
Angalieni hapa, huyu jamaa alifanya macho yangu hata ninaona sahi. Yaani awe mbaya ama awe mzuri, awe mwovu, mimi nilikuwa kipofu lakini sasa ninaona. Nilikuwa kipofu lakini sasa ninaona. I was blind but now I see.
Nilikuwa kipofu lakini sasa naona.
Hiyo ndio kitu najua.
Haleluya.
Mambo mengine, oh, hatii Mungu, mimi sitaki kujua. Nilikuwa kipofu na sasa naona.
Amen.
Hey, wale waliokuacha katika madeni wakifikiri utakufia ndani, leo ili neno linakutoa. Kuna watu walikuacha wakati uko kwa shida kubwa, ukihitaji mtu asimame na wewe, wakakuacha kwa mataa, wakisema yaishe yaishe, mambo yake yamekwisha, tutaona mali itaenda tena. Lakini haleluya, oh, sifurahi juu yangu, adui yangu yangukapo mimi nitasimama tena. Mimi nikapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie. Rudia tena. Usifurahi juu yangu, yeye adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Kumbuka niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie. Yusufu, ndugu zake walimchukua wakaenda wakamrusha kwa shimo, wakasema maono yake kufia hapo, wakamwacha kwa shimo angamie. Mungu akatengeneza destiny helper, akatuma Waisraeli wakaenda wakamtoa kwa shimo, wakampeleka Misri, akafanywa kuwa prime minister, akawa kule. Waliomwacha afe katika ile shimo. Ruben akirudi akasema imekuwaje? Huyu kijana ameenda wapi? Maana Ruben alikuwa amemficha pale ili angalau mipango ya Hawa ikiisha amhepesha amrudishe kwa babake. Bwana ndiye alikuwa kijana wa kwanza, aliajibika na ulinzi wa watoto wao, ndugu zake. Lakini akapata hayuko, akasema mmempeleka wapi? Nini imefanyika? Mnaweza keti nimaliza hapo. What happened?
Nini litendeka?
Israel.
Israel.
God anointed these people
Mungu amemtia watu hao mafuta Akawatuma.
and sent them And they took Joseph from that pit and they pushed him to Egypt.
Wakachukua Yusufu kutoka kwa ile shimo, Wakamsukuma kule Misri.
And through his grace, the grace of God, the man positioned in destiny,
Na kupitia kwa neema ya Mungu, mtu huyo akaweka sawa hatima yake,
he became a prime minister.
akafanyika prime mkuu.
Look at that.
Angalia hiyo.
Tell your neighbor, look at that.
Mwambie jirani yako, angalia hiyo.
His brothers who plotted evil, when they were hungry, they went to Egypt to look for food.
Ndugu zake ambao walipanga maovu, walipokuwa na njaa walienda Misri kutafuta chakula.
Those who planned your downfall,
Wale ambao walipanga mwanguko wako
they will beg of you.
watakuomba.
Nasema wale walipanga kuangamia kwako watakuja kukuombaomba.
Hey.
Ndugu zake Yusufu, mama, sasa najua unatakana chai ya ni chai ama nini? Huyu hakunywangi soda. Ndio naona sijataja soda, ni chai tu. Chai hata kwa jua ikiwaka katikati, chai. Nafikiri kwao ni Mumias. Na hata kampuni ya Mumias ilikufa ama imefufuka. Wale watu ambao walikuacha mtaani ndio watakuja wakikuombaomba. Nikwambie kitu, wapendwa ambao walifuta namba zenu za simu kwa simu zao, wakadelete hizo namba, wataenda very soon wakitafuta namba yake ni gani, nisaidie namba yake.
Yeah.
Si kwamba wanataka wakushtaki ama mabaya, wameona umekuwa wa maana, umekuwa wa muhimu. Ndugu zake Yusufu walienda wakampata kule, wakainama. Nakatisha story tu, wakainama wakasema huyu jamaa atatumaliza. Lakini maandiko inasema Mwanzo 50 mstari wa 20, Yusufu akawaambia, msijali, ninyi mlipanga maovu, lakini Mungu Bwana aliyabadilisha yakawa mema. Hey! Kila mipango mibaya adui wanakupangia leo, destiny ikiingia kwako inabadilishwa,
Amen.
inakuwa mizuri. Maandiko yanasema kama njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata maadui zake Mungu anawafanya wanakuwa marafiki. Naona maadui zako waliopanga uishe watakununulia soda baridi.
Hey.
Simama kwa miguu yako. Kaa nami, ni usiku sana, usiniache gizani Bwana.
Msaada